Nitampatia haki yake,
Nitampatia haki yake,
asije akanichosha kwa kunijia daima.
asije akanichosha kuja saa zote. Mama alikuwa na bidii ya kuendea haki yake. Weka bidii. Maisha imekosa kuendelea vizuri kwa sababu tunaenda tuende, lakini hakuna bidii. Iko wapi bidii ya kuonyeshana ya kwamba nimechoka na hii hali, nimechoka na hii mambo, nimechoka, nimechoka. Iko wapi bidii? Na bidii inakuletea kile ambacho unahitaji, kile unatafuta, kile unataka katika maisha unakiona kwa ajili ya bidii. Na nimekuja asubuhi ya leo kusema lazima ukubali ubadilike na uweke bidii. Lazima uonyeshane unahitaji, unataka kuendelea. Hili jambo limekuwa linakukera, hili jambo limekufinyilia, lazima kuwe na bidii. Na nilipokuwa nikiuliza juu ya neno hili, tunatakiwa tuwe na bidii. Lazima kiroho chetu, lazima maisha yetu ya kiroho yawekwe bidii, kuwe na bidii katika maisha ya kiroho, ndio uwe na kiroho unique ya kwamba unaelewa unafuatilia nini katika maisha. Si uwe na wokovu ni kama wokovu ni wa pastor, umeokokea pastor. Hapana, toka katika hiyo level. Ati huwa unajificha mchungaji ama unaficha askofu wako. No, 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 please. Kwa sababu una bidii, kuna kile unataka kwa Mungu itakuletea kule kuinuka na kuzidi kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunahitaji bidii. Mambo yetu tuwe na bidii nayo, kazi zetu tuwe na bidii nazo. Bwana asifiwe sana. Tumeingia msimu wa kilimo, mvua imenyesha. Uwe na bidii na kilimo chako, si kulima kisha uachilie magugu. Baba, ninaomba nivune. Hapana, lazima uwe na bidii na hiyo shamba. Piga dawa, weka fertilizer, kuwa na bidii na hicho kilimo, sio kulima tu ulime. No, lazima uwe mkulima aliye na bidii na kilimo chake. Wewe umefanya kazi yako, umeweka bidii yako. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Sio bora kulima tu, hapana, lakini uwe na bidii katika hicho kilimo ambacho unalima. Kwa nini? Tuangalie Mithali, Proverbs chapter 22 verse 29. Kwa nini ninafinyilia ya kwamba kuweko na bidii katika mambo yako ya kimungu na ya kimaisha?
Mithali 22:29.
Ndio.
Je, wamwona mtu mwenye bidii
Je, unamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme,
Huyo ataenda mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo ama watu wadogo.
hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Umemwona huyo mtu ana bidii? Turudie tena, iko sawa hiyo. Turudie tena. Umemwona?
Je,
Je,
Wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Ngoja sikilia. Haikuambiwa ni melon, haikuambiwa ni mahindi, haikuambiwa ni kuuza tu karanga, lakini umemwona huyo mtu ana bidii yeye. Haya, huyo
Huyo atasimama mbele ya wafalme,
atasimama mbele ya wafalme, hatasimama
hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
mbele ya watu wasio na cheo. Tunaelewana jamani? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa na bidii. Kwa hivyo kumaanisha ile bidii inamuinua, inampeleka kwa watu wakubwa. So atasimama kwa watu wakubwa, hatasimama kwa watu wasio na cheo, hapana. Lakini atasimama kwa watu walio na cheo kwa sababu ana bidii. So bidii inaleta baraka kwa maisha ya mtu. Unaweza kosa baraka kwa kutokuwa mtu wa bidii. Bwana asifiwe sana. Kuwa mtu wa bidii. Mpatie nini? Mpatie chakula yake. Una asha, huyu nani ki? Huyo hapana. Kwa fikiri mama yake. Huyu kwa sababu ana bidii, I tell you, atakuwa anatafutwa aende juu. Kwa hivyo ni vizuri lolote unalolifanya, lolote unalolitenda, lazima sijui ni ujitengeneze ama ujiweke mtu wa bidii. Uwe mtu wa bidii. Tutafute hii kuwa na bidii kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Tutafute kuwa na bidii kwa jambo lolote ambalo tunalitekeleza, kwa sababu litatuletea kuinua maisha yetu, litaleta kuinua maisha yako. Wale mko shuleni, sio kusoma tu usome, lakini usome kwa bidii. Nasikia kuna watu wanaweka miguu kwa maji, ati ameamka ndio afukuze usingizi, anaweka mpaka miguu. Ni bidii. Huyo mtu ana bidii, kwa sababu wale wengine wamelala, lakini yeye amekosa kulala, asome, ana bidii, anatafuta, anataka kuelewa, naye Mungu atamuinua na Mungu atambariki. Praise the name of the Lord. Bidii ni ya maana sana katika maisha. Usikae maisha na ufanye bidii. I tell you, lazima uput more effort. Sio kutembea tu, walk an extra mile. Ni zaidi ya kutembea. Bidii ni ya maana sana. Je, umemuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Kama ni melon, lima hiyo melon, usai kujua inachomekana gani. Achana nayo. Wewe fanya bidii yako. Mahindi zilime kabisa mzee. Fyeka, sio eka moja, piga hata 3, 4, 5. Tafuta vile utafika mbele. Bidii. Piga folia, weka fertilizer, si bora kulima tu, lima kwa bidii. Mpaka agriculture akipita hapo akuite kwa shuka. Do you know? Niona mtu amepelekwa, ng'ombe zake zimeonekana amepelekwa kwa shu, akitoka hapo anapatiwa pesa mpaka rais anakuona. Bidii. Weka bidii kwa lolote ambalo unalifanya. Tunahitaji bidii. Bwana, tupatie hii nguvu ya bidii. Ninahitaji, huduma inahitaji bidii, kanisa inahitaji bidii, wazee wanahitaji wawe wazee wana bidii. Hey, vijana mnahitaji mweke bidii. Kila mtu awe mama mwenye bidii.
Kwa bidii, sio kufundisha tu. No. Si lazima uende na ile timetable shule umekuwekea ama shule imekuwekea. Weka effort zaidi ya hiyo. Kuwa na bidii. Wacha ionekane. Itaonekana. I tell you. Tumeambiwa. Huyo je, umemwona huyo mwenye bidii katika kazi yake? Huyo anasimama kwa watu. Huyo atakuwa mbele ya wale wengine, na mtu aseme amen. Praise the name of the Lord. So lazima uchangamke zaidi ya vile ulivyo. Tumesema hata bidii ya kuja katika nyumba ya Bwana. Wake up early in the morning, prepare yourself kuattend Sunday service. Maombi ya saa 3 ikianza, unaanza nayo kwa sababu una bidii ya kwenda ibada. Kuna watu wanakujaga ibada na hawana bidii ya kuja ibada. Hana bidii. Lakini amekuja. Tumeelewana? Sio tu kuja ibada, lakini uwe na bidii ya kuhudhuria ibada. Itakuletea baraka. I tell you, weka bidii kwa mambo ya Mungu. Weka bidii kwa mambo ya leo. Tunazungumzia bidii. Na tunasema bidii ni nguvu zinazowezesha mtu, halo, kusonga zaidi ya wale wengine. Na ni nini? Ni bidii. Na tumesikia, je, umemwona mtu mwenye bidii kwa kazi yake? Umemwona mtu mwenye bidii kwa wokovu wake? Umemwona mtu mwenye bidii kwa maisha ya wokovu wake? Si kuokoka tu, lakini uwe mwokovu aliye na bidii. Huyo atasimama mbele ya watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Praise the name of the Lord. Tukaona Jeroboam mwana wa Nebati aliweza kukabidhiwa vyote. Aliweza kuambiwa wewe utatawala makabila 10 kwa sababu ya bidii. Hiyo bidii ilimletea baraka. Na ndio nikasema bidii itakuletea blessing in your life. Sio ufanye tu, lakini ufanye kwa bidii. Maombezi sio kuomba tu, lakini uwe na bidii ya maombi. Uwe na bidii ya kutaka Bwana abadilishe maisha yako. Uwe na bidii ya kwamba mimi nitakuwa mwokovu. Halo, atakayemaliza mwendo salama lazima uwe na bidii. Si ukae tu, si kuoka tu. Wataka mambo mazuri, wataka mambo ya baraka, kuwa na bidii. Mama alitaka na akafuatilia kwa bidii mpaka ikabidi apatiwe. Na je, Yesu akauliza hapa, na je wale wanaomuomba Mungu situone? Na je, tusome hapo kwa je. Na je,
Mstari wa 7.
ndio
Na Mungu je, hatawapatia haki
na Mungu je, so atawapatia haki
wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
wateule wake wanaomlilia mchana na usiku,
Naye ni mvumilivu kwao.
naye ni mvumilivu kwao.
Nawaambia atawapatia haki upesi.
Na waambia atawapatia haki upesi.
Walakini atakapokuja mwana wa Adamu.
Walakini tuachie hapo. Alikuwa atamaanisha lazima watu wamwamini. Halo, wamwendee kwa sababu anamwamini, wamtafute kwa sababu anamwamini, wawe na bidii kwa sababu anamjua. Praise the name of the Lord. Unajua kutokuweka bidii kunadhihirisha hujui. Kwa sababu kama ungelijua ungeweka bidii.
Mtoto akiweka bidii katika masomo yake, kuna kile kinafanya awe na atafute bidii. Ni nini kinampress? Ni nini kinamsukuma? Je, unajua unahitaji? Anaelewa ili kama anataka ndoto yake iwe daktari, lazima awe na bidii ya masomo. Ndoto yake iwe mwalimu, lazima awe na bidii. Sio kusoma tu, hapana. Kile unataka kuwa kina kudrive, unakuwa na bidii. Wataka kuimarisha maisha yako, wataka kuboresha maisha yako, lazima uweke bidii, lazima uwe na mikakati. Na jambo la kwanza ni kuwa na bidii na mambo ya Mungu. Akawaambiaje? Kama sikosei ni Mathayo 6:33 ama 30 hapo, kuanzia hapo. Sijui kuna kitu hapo Yesu anasema. Ama kuanzia 30 pale. Soma ndio nijue ama hiyo kile natafuta nitaki.
Kwa maana
Kwa maana
hayo yote mataifa huyatafuta,
hayo yote mataifa inatafuta,
kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
kwa sababu yetu ya mbinguni ndio, bali ndio hapo sasa, hapo
Bali utafuteni kwanza
utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
na hayo yote mtazidishiwa. Na mtu aseme amen. Watu hawana bidii na ufalme wa Mungu, hawana bidii, na hiyo ndiyo funguo ya mambo yao yote. Hawana bidii katika ufalme wa Mungu. Na anawaambiaje? Mnahitaji mambo hayo yote, mataifa inataka na nyinyi mnahitaji, lakini kuna siri: tafuteni ufalme wake Mungu na haki yake. So lazima kuwe na bidii. Maisha ya wokovu inahitaji mtu aweke bidii, si kuokoka tu, kuokoka na kuongezea, unakuwa na bidii na maisha ya wokovu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii iongezwe kwa mambo ya ufalme wa Mungu. Mkitaka mambo physically, lazima kwanza muyaassess spiritually. Praise the name of the Lord. Mkitafuta physically, kwanza lazima muwe na bidii ya spiritually, kwa sababu physically inadriviwa na spiritually.